Hakika Mufti wa Tanzania na Shekhe Mkuu Dr. Abubakar Zubeir bin Ali ameona Al-Hikma tayari mmetekeleza wajibu, kwa maana ya amefanya kazi ya nyaadhi, na sasa kwa kuwa tume ya dini au viongozi wa dini wanaomsaidia, mmoja ni kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam, hivyo kuonyesha ya kwamba Mufti wa Tanzania yunagawa nafasi kwa watu husika na kwa lengo la dini tuipeleke pamoja. Hivyo ndugu yangu kadhi wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam Sheikh Ramadhan Kitogo, sisi wa Bantu tumezoea jina la mwisho Kitogo. Kitogo ukimwita yeye mwenyewe anakuja anasema Kitogo wa bandari au Kitogo huyu wa NSSF. Kwa hiyo Sheikh Ramadhan Kitogo, karibu kwa niaba ya Mufti wa Tanzania tufanye kazi ambayo Mungu ametujalia kwenye nchi yetu, hatuna nchi nyingine ila ndio hii. Karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'du, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala ahalla an-nikaha wa nadaba ilayhi wa harrama as-sifaha wa aw'ada bil 'adhabi al-alimi alayhi. Qala Allahu ta'ala fi amri an-nikah, fi amri bitaqwa, ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala fi amri nikah, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Sadaqallahu al-azim. Wa qala fi nahyi ani zina wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Sadaqallahu al-azim. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidha ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha faqad faza fawzan 'azima. Sadaqallahu al-azim. Wa qala sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tazawwaju alwadud alwalud fa inni mukathiru bikum yawm alqiyama. Sadaqa almustafa. Wa qala aidha an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Wa qala aidha ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj. Wa qala aidha rak'atan min mutazawwijin khairun min 70 rak'a min azabi. Wa qala aidha man tazawwaja faqad hafidha shatra dinihi falyattaqillaha fi shatri al-akhar. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'ilil mu'minina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Sema wote astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Nastaghfirullah al-azim min tarki salat Nastaghfirullah alazim min tarki kulli ma aujaba Allahu alaina.
Naam, sasa wanafungishwa ndoa watatu wa mwanzo ambao wao itakuwa kwa sauti, na baada ya hapo tutaendelea na wengine wote. Lakini wakati huo tunamwomba mbele huku ndugu yetu Omar Mohamed Abdallah. Omar Mohamed Abdallah, tunakuomba Sheikh Kishki, naomba wataji watatu wa mwanzo ambao watafungishwa kwa sauti.
Asalamu alaikum. Bwana harusi wa kwanza ni Shamte, naomba walii wake asogee mbele. Shamte, Shamte nani? Shamte Nasor, walii wake yule pale. Kadhi wa mkoa atamfungisha ndoa ya kwanza kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti, na hii ndio raha Mheshimiwa Mufti, vijana wote, mashekhe wote wa Tanzania ni vijana wake.
Unaitwa nani baba?
Naitwa Muhammad Bakari.
Wakae chini au?
Kaa chini. Huyu akae.
Sheikh njoo, njoo. Wewe njoo. Sheikh njoo. Wewe njoo.
Unaitwa nani baba?
Naitwa Muhammad Bakari Likupete.
Muhammad.
Bakari Likupete.
Unayemwozesha leo anaitwa nani binti?
Anaitwa Latifa Muhammad Bakari Likupete.
Ukoje naye?
Ni mwanangu, binti yangu.
Ni binti yako. Haya, unayemwozesha mwanaume leo nani?
Anaitwa
Yaani mkweo leo nani? Ukuambiwa tokea mwanzo anayeoa binti yako nani?
Shamte Shamte Nasoro.
Shamte.
Shamte Nasoro.
Mwite tokea jina lake, mwite Shamte Nasoro Mpulula.
Shamte Nasoro Mpulula.
Kia labbaika au naam.
Naam,
Mwambie nimekuozesha binti yangu Latifa Muhammad Likupete
Nimekuozesha binti yangu Latifa Muhammad Likupete kwa mahari iliyokubaliwa.
kwa mahari iliyokubaliwa. Sema nimekubali, nimemuoa binti yako Bi Latifa binti Muhammad Likupete.
nimekubali, nimemwoa binti yako Bi Latifa binti Muhammad Likupete.
Tayari nyinyi.
Takbir! Takbir!
Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa bainakuma fi khair. Mashekhe, tunaomba tutumie sigha moja tu ile ambayo mnaijua ndo sahihi zaidi. Hivi sasa nizamu ya Sheikh Taha Suleiman Bane, shekhi letu, baba yetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu, naye atamfungisha ndoa bwana harusi anaitwa Abdullah Saidi. Abdullah Saidi. Abdullahi Saidi. Yuko wapi? Shuaibu. Naam, Shuaibu. Haya, wali wa Shuaibu, naomba usogee mbele haraka haraka. Wali wa Shuaibu. Wali wa Shuaibu. Jamani, wali wa Shuaibu. Kenda msalani, kenda wapi? Binti. Raya. Raya Masudi Rashid. Raya Masudi Rashid, wali wake. Yaonekana ameingia msalani. Haya, naomba mwingine. Sheikh, wewe ulikuwa mbele hapo. Sogea. Leta karatasi tumuite wali wako. Shuaibu ngeenda pale mpaka aje mzee. Haya. Tunaomba wali wa Shaila Wilbard. Shaila Wilbard. Haya.
Mashekhe na wanawachuoni wanafahamu kwamba wali wake ni mtu wa aina gani. Kwa hivyo kadhi ndo atatawala, wasultanu waliyu man la waliya lahu. Sheikh Bane, karibu.
Sheila,
Ndio.
unaitwa nani?
Naitwa Mbaraka Hassan Muhando.
Una wake wangapi?
Huyu ndio mke wa kwanza.
Haya, bismillah. Jina lako Bwana Mbaraka Hassan Mahmud. No. Mbaraka Hassan Muhando.
Naam.
Kwa mamlaka nilionayo nimekuozesha Bi Sheila Wilbrod Plus Pius. Sema ndio.
Ndio.
Nimekubali, nimemuoa Bi Sheila Wilbrod kwa mahari tuliyokubaliana.
Nimekubali, nimemuoa Bi Sheila Wilbrod kwa mahali tuliyokubaliana.
Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jamaa bainakuma fi khair. Takbir.
Takbir!
Ndoa ya tatu ambayo itafungishwa kwa mtindo huu wa spika, kisha tunakuja kwa mkupuo kwa haraka haraka, ni ndoa ya Babu Ali, kijana wa Temeke, kijana wa Mombe Yanga, tena Yanga lialia, na amechagua walii, kasema walii wangu Sheikh Sharif Abdul Qadir. Ndio utajua kama Temeke ni mji wa makeke, vijana wake vijana wa makeke, ukikaa vibaya watakupiga mateke. Babu Ali, Sharif Abdul Qadir atakufungisha ndoa kwa Kiarabu. Kinapanda? Kinapanda. Hebu sema kwanza.
Inshallah.
Takbir. Aya, mimi nipo nitakuwa namsaidia Sharif kumtafsiria. Wali wa Babu Ali. Wali wa Babu Ali. Aya, huyo. Akae hapa. Aya, samani. Naomba ukae hapo.
Sina ruhusa yake. Mimi ni mjomba. Ila sasa yeye ni nje ya ndoa. Kwa je, itakubalika mjomba nifungishe? Sawa sawa.
Sio wakalisha ibidi. Bismillah, sema bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah.
Ali Ismail
Ali Ismail,
uzawijuka
na kuozesha binti yangu Jifti Saidi kwa izini, kwa ridhaa yake.
wakilati Jifti biidni wa ridaha, hal qabiltaha
Umekubali kumwoa
zawjatan laka?
kuwa mke wako?
Naam, qabiltu
Naam, nimekubali kumuoa Gift Saidi kwa mahari tuliyokubaliana.
zawajaha wa nikahaha. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa bainakuma fi khair.
Takbir.
Mashallah.
Takbir.
Watukufu wa Islam, hii ni mfano au ni ndoa tatu zilizofungwa kwa spika, lakini sasa hivi zitafuatia group 7 watafunga ndoa 10 10. Halafu ya mwisho itamaliziwa na watu 7 waliobaki ukitoa hawa watatu.